أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي. إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'ala al-quwwata fi ash-shabab. Faqala ta'ala: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Madaha ash-shababa fil Qur'ani faqal innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maladhana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awsa bishababi khaira faqala sallallahu alayhi wa sallam usikum bishababi khaira fa innahum araqu afida laqad ba'athani Allahu bilhanafiyati as-samha fahalafani ash-shabab wa khalafani ash-shuyukh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، إن الحديث مع الشباب وعن الشباب وإلى الشباب حبيب إلى النفس قريب إلى القلب. إن الشباب في كل زمان ومكان وفي جميع أدوار التاريخ إلى زماننا هذا عماد أمة الإسلام وسر نهضتها ومبعث حضارتها وحامل لوائها ورايتها وقائد مسيرتها إلى المجد والنصر. إن الإسلام لم ترتفع في الإنسانية رايته، ولم يمتد على الأرض سلطانه، ولم تنتشر في العالمين دعوته إلا على يد هذه الطائفة المؤمنة التي تربت في مدرسة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتخرجت في جامعته الشاملة، جامعة مسجد المدينة المسجد النبوي صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. أيها الإخوة المؤمنون, ni furaha kubwa kujumuika hata kama ni mara moja kwa mwaka tukaweza kukumbushana mambo muhimu yanayohusu maisha yetu na jamii yetu kwa jumla, na hasa walioandaa harakati kama hizi katika mwezi huu wa Muharram, mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khair. Mwenyezi Mungu aijalie katika mizani hasanatihim. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kukubali mabadiliko. Ni lazima tubadilike iwapo twataka kufanikiwa fi dunya wal akhirah. Lazima tubadilike. Yule ambaye hataki kubadilika Atakhasirika hapa duniani na kesho akhira. Ikhwa la majid, hadithuna al-yawm, leo tutazungumzia vipi tutamhifadhi huyu kijana wetu Muislamu. Tutamhifadhi namna gani huyu barobaro wetu? Barobaro ni nani? Barobaro ni yule aliyozungumzwa ndani ya Al-Qur'anul Karim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Zamani watakapofikia wale watoto wenu alhuluma, zama za kuota wakatokwa na maji yale ya mapenzi, ina maana kwamba wameshaingia katika marhalatul bulugh. Sasa ikiwa ni miaka 9, ikiwa ni zaidi ya 9, lakini moja katika alama ya barobaro ni kuwa umri kama huo. Barobaro ni yule aliyomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi aliyopokea Sayyiduna Ali bin Abi Talib asema, rufi'a alqalamu an thalath, anin naimi hatta yastayqidha, wa anis sabiyi hatta yashibba, wa anil ma'tuwi hatta yaqila. Watu watatu hawaandikiwi madhambi katika Uislamu. Mmoja ni yule ambaye kwamba amelala mpaka wakati wa swala umepita. Temu ile swala imepita, haandikiwi madhambi, lakini akishainuka akajua kwamba sijaswali, pale kalamu itaanza kufanya kazi ikiwa hatoswali haraka. Lakini muda amelala haandikiwi madhambi. Mtu wa pili ni yule mtoto mdogo mpaka afike umri wa kubalighi. Akishabalighi kalamu inaanza kufanya kazi. Na yule ambaye kwamba ni mwendazima mpotelewa na akili mpaka akili kirudi, hapo kalamu itafanya kazi. Ulama wasema kwamba marhalatu tufula, marhala ya mtoto ni kuanza wakati alipozaliwa mpaka akifikisha miaka 14. Hapo ikiwa yale maji hakuyaona, na ikiwa ni binti hakuingia katika ada yake ya hedhi. Ukisoma katika kitabu cha Safinatu Salah asema alamatul bulughi thalath, alama za kubalighi ni tatu. Alama ya kwanza sema tamamu 15 sana fi dhakari wal untha, ni miaka 15. Ukifikisha miaka 15 ina maana wewe ni baligh, wewe ni barobaro. Alama ya pili akisema wal ihtilam fi dhakari wal untha li 9 sinin, kuweza kuota ukatokwa na maji ya mapenzi ukiwa umefikisha miaka 9. Wengine ukomaa haraka sana. Wal haidhu fil untha li 9 sinin, alama nyingine ni binti anapofika miaka 9 akapata ada yake na hedhi, na maana tayari amekwisha kubalighi. Kwa hivyo hizo alama mbili zikupatikana, ukifika miaka 15 ujue kwamba anta balighun, wewe ni baligh, wa anta shabun, na wewe ni barobaro. Majukumu yote ya sheria yamekwisha kuingia shingoni mwako. Ubarobaro unaanza miaka 15 tukichukua kwa miaka mpaka mabaina 35 wa 40. Ulama wasema ni 40, wengine wasema ni 35, lakini tulete mpaka 40.
Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba yuko baina ya miaka 15 mpaka 40, huyu ndiye barobaro, na huyu ndio leo tumzungumzia vipi tuweze kumhifadhi na aliyoko chini yake. Na baada ya 40 mpaka mwaka 50, huyu ndiye aitwa mtu mzima. Bana, wewe sasa ni mtu mzima ikiwa ushafikisha miaka 40. Hata wale mitumi wengi walipewa utumi walipofikisha miaka 40 ama 35, baina ya hapo ndivyo wanavyoeleza ulama. Sasa kile kichwa kimekomaa, ina maana kwamba usifanye tena mambo ya utoto wala mambo ya kibarobaro, basi ujue kwamba mahala ulipofika umefika mahala pakubwa. Ama kuanzia 50 mpaka 60, basi wewe sasa ni mzee, ugubali usigubali, mvi ziweko ziweko. Ukishafikisha miaka 50 mpaka 60, ujue sasa wewe ni mzee, ni babu. Ukitwa babu gubali, wengine hawataki tenitaje babu. Baada ya 60 kwenda mbele ni bonus. Mwenyezi Mungu amekupenda sasa, ikiwa atakuongezea 10, ikiwa atakuongezea 20, ikiwa atakuongezea 100, ile ni bonus Mungu amekupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu mara nyingi utakuwa baina ya miaka 60 na 70, na ni wachache ambao kwamba watafikisha hiyo 70. Basi ikiwa umepisha 60 shukuru sana, lakini ujue kilichoko ni bonus. Bonus wakati wote unaweza kukatika. Pamoja na kuwa barobaro, sitarajie kwamba utafika huko 60, lakini huwa tuna hope, tuna tamaa kwamba bado ni kijana mdogo. Lakini ukishafikisha miaka 40, yale matezo mengine unayoyafanya yawache. Ukishafikisha miaka 50, jiweke katika marhala ya wazima, na zaidi ya hapo tena utaweza kujijua kwamba wewe umefika katika makamu gani. Hawa mabarobaro tukiangalia ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu amewazungumzia vipi? Ayati nyingi zimewazungumza. Lau tutasoma hizi aya peke yake ndio muhadhara watosha. Lakini tuangalie katika janib mbalimbali, hasatan janib ya aqida, janib ya kutetea dini na kusimamia dini. Mungu amewasifu sana mabarobaro wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati al-Baqara, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Aslim, aslamtu, sallim amri, nimekubali ya Rabbi. Mchinje mwanao, nimekubali ya Rabbi. Barobaro katika twaa, harudi nyuma katika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamzungumzia barobaro kama huyu katika janibi ya da'wa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Baba, mbona wewe wachonga masanamu kisha waichukua ni miungu? Mambo ya ajabu. Barobaro yatakana awe ni daia, amfanyie Mwenyezi Mungu kazi yake. Wako umma waliopita walitamani sana wawe na mabarobaro duat. Mamake Maryam alipoishi na mume wake na hakupata kijana, alisikitika sana kwamba kwa nini sina kijana. Basi ilibidi aliweka nadhiri, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni Innaka anta as-sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Mama kwa kutamani apate barobaro, mwenye kuwajibika, mwenye kubeba majukumu, alipoona na ujauzito asema, ya Rabbi, nimeweka nadhiri huyu kijana wangu nitamtoa akutumikie wewe katika jengo lako ya Rabbal Alamin. Lakini matokeo yakawa sivyo alivyotarajia. Alipomzaa akamkuta ni mtoto wa kike, alisikitika sana. Kaambia, ya Rabbi, mimi nimeweka nadhiri nipate mtoto wa kiume na nia yangu ilikuwa ni safi, atumike msikitini, atumike katika da'wa yako, lakini ni mwanamke. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme si kama mwanamke. Mwanamme anabeba majukumu, mwanamke hawezi kubeba majukumu mengine. Naam, ana dori kubwa, lakini kama tulivyoelezwa juzi, hawezi kuwa imamu, hawezi kuwa kadhi, hawezi kuwa kadha wa kadha, itakuwa shida. Lakini ana dori huyu mwanamke akiwa amepata tarbia, amlete huyu imamu. Huyu mama akipata tarbia ndiye atakayemleta kadhi, ndiye atakayemleta shekhe, ndiye atamleta qaid alislami. Huyu mama atakapokuwa amepata malezi ya kisawasawa. Naam, kweli alikuwa ni mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye kwamba ameweka historia katika Al-Qur'anul Karim. Alipolelewa na Nabii Allah Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Mwanangu Maryam, mbona kila nkija naona matunda tofauti tofauti, matunda ambayo hayapatikani katika nyakati kama hizi, matunda hayo unayo, nani ukuletea hayo matunda, wayapata vipi? Sikiza jawabu, qalat huwa min indillah. Alikuwa na connection gani na Mungu mpaka aletewa matunda ya peponi chumbani kwake? Malezi ni kitu muhimu sana. Mama kama huyu alileta matokeo ya kumleta barobaro ambaye kwamba yeye alisimamia da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kujifungua mtoto kimiujiza, familia yake na wale maadui wakaanza kumuuliza, vipi Bibi Maryam mambo kama haya? Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Angalia mama kaleta nini? Mama mwema, nyanya ni mwema, mtoto ni mtumi. At-tarbiya iliyopatikana. Barobaro ni yule Qur'an imemtaja kwa sifa nzuri. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hawa ni mabarobaro kama mimi na wewe. Usishtuke kwa kuona ndevu nyeupe, barobaro bana. Ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwangalia barobaro mwingine ambaye barobaro kama hii ana tarehe. Mwenyezi Mungu amtaja, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn qala ma khatbukuma Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhill wa faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Barobaro anawajibika kwa wakati unapotaka kuwajibika, na hakuwa na nia yoyote mbaya wakati anapowajibika. Kwa kazi mzuri, mara kaitwa, alipoitwa kwamba inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allahu min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalaini qadayt fala udwana alayya wallahu ala ma aqulu wakil. Wallahu ala ma naqul wakil. Barobaro amefanya kazi, ameambiwa bana, nataka kukupa mke lakini ufanye kazi, hakuna mke wa bure bana. Leo ajabu barobaro atafuta mke wa mswafu, mahari yake mswafu. Tena furahi kweli kweli bana, ustadhi bana, mahari mswafu. Alokuambia ni nani? Alokuambia ni nani? Lakini Nabii Allah Musa anchunga mbuzi miaka 10, watafuta mke mahari mswafu. Barobaro kama huyu baada ya kuwajibika arudi sasa kwao, apambana na mambo makubwa zaidi. Asikia maneno anambia, wa anakhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Baada ya kuwajibika na kuonekana kwamba aweza kubeba majukumu haya, sasa wewe barobaro nenda kapambane na Firauni huko. Anatumwa barobaro anakwenda kwa Firauni. Mtume sallallahu alaihi wasallama naye hakuacha mabarobaro. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, sab'a yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Mmoja katika hao watu saba, shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro alionikia kwenye ibada. Ina maana wewe barobaro ni mtu wa peponi usipobadilisha msimamo wako kwenda katika njia ya sheitani. Hii ni certificate Mtume ashakupa barobaro. Alopita umri wa barobaro mpaka jitahidi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua umuhimu wa barobaro, asema igtanim khamsan kabla khamsin, jiandae kupatiliza, tumikia mambo matano kabla hujafikiwa mambo matano. Mtu wa kwanza sema shababak kabla haramik, tumia ubarobaro wako kabla hujazeka. Tumia ubarobaro wako, wajibika. Ikiwa barobaro umechoka sasa hivi, uzeni utakuwa nini? Na Qur'ani yatuambia walal akhiratu khairul laka minal ula, lazima uzee wako ni mzuri kuliko mwanzo wako. Ina maana ukianza ni mwema umalizike ni mwema. Je, ukianza ni maskini utamalizikia maskini zaidi. Kwa hivyo nenda mbio, ukusanye. Ukiwa mtu mzima wavuta karatasi moja moja tu atumie bana. Sio onekana mtu mzima mvi zimejaa ndio sasa waenda mbio wafanya kazi. Mzee wetu mmoja alionekana avuka briji kwa miguu, atoka Kongowea kuja mjini. Kaambiwa na baadhi ya vijana, mzee mashallah uko smart bwana, wafanya nini bana? Angalia wafanya mazoezi bana. Anasema si mazoezi, sina tikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuru barobaro, wa huwa fil maut, barobaro yule yuko katika sakarati al-maut. Faqala lahu kaifa tajiduk, wajipata katika hali gani?
Qala arju Allah ya Rasul Allah wa akhafu dhunubi. Arju Allah, nataraji radhi za Mwenyezi Mungu, nataraji msamaha Mwenyezi Mungu, lakini upande wa pili akhafu dhunubi, nina madhambi, nina madhambi, naogopa madhambi yangu. Ametanguliza arjullaha, nataraji rehma za Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin illa a'tahu Allahu ma yarjuh. Mtu katika wakati kama huo akimwomba Mwenyezi Mungu, na Mungu atampatia kila anachotarajia. Arju rahmata rabbi. Hawa ni baadhi ya mabarobaro ambao tarehe zao zimeelezwa katika Qur'ani na hadithi. Lau takueleza sana basi muda utakwenda sana. Watajaribu kuelezea mushkilatu shababi na leo. Je, hawa mabarobaro tulionao leo wanazo sifa kama hizi tulizotaja? Wanatajika? Ni barobaro gani ukimwangalia na ukaangalia sifa za Qur'ani wasema naam, huyu ndiye? Ni barobaro gani ukimwangalia, ukiangalia maneno ya Mtume sema huyu ndiye? Mabarobaro wetu wengi walioko sasa ni wale leo yawezekana tumuombe Nabii Allah Musa arudi atembee na Khidri mitaani kwetu. Aje Nabii Allah Musa na Khidri apite mitaani. Pata barobaro acheza bola msongonyewe, mwingine aogelea baharini msongonyewe, mwingine acheza ndio msongo. Kwa sababu wapa wazee matatizo kuliko leo mabarobaro wa sasa. Lakini tumuomba Mwenyezi Mungu watahifadhika na kila shari. Matatizo leo yanayowapata mabarobaro yetu, al-iraf anil kitabi was sunna. Hawaitaki kitabu na sunna. Hawataki kufungamana na Qur'ani, hawataki kufungamana na sunna za Mtume, na ndio dini, na maana hawaitaki dini. Ikiwa hawataki dini, hakuna cha ubarobaro. Mwenyezi Mungu asema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Sifa ya pili ya mabarobaro wetu, musahabatu shaitan, wanafanya yale mambo shaitani anayetaka. Wamekubali kwenda karibu na shaitani. Shaitani aliapa, fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ndio hali tulionayo sasa. Shetani amewashika, amewavuta, amewaweka upande wa kulia, kushotoni, mbele, nyuma. Wa qalilun mahum. Sifa ya tatu iliyowafikia mabarobaro wetu, fasadul walidain. Mabarobaro wankosa wazazi wanaostahiki kuitwa baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani. Leo ikiwa barobaro inukia nyumbani amwona baba avuta sigara, barobaro inukia nyumbani amwona baba yuala miraa, barobaro inukia nyumbani ampata baba ndiye mrongo, mama ndiyo mrongo, atakwenda wapi kijana kama huyo? Mushkilatu shababi lyaum, matatizo yaliyokonaneka mabarobaro wetu wa leo, fasadul bia, Mazingira yameharibika. Leo imefikia wakati afadhali umfungie barobaro wako ndani ya nyumba. Jana tulielezwa masala kama hayo, kwamba unapoona ulimwengu umechafuka, basi heri uketi nyumbani kwako utulie. Zamani tulikuwa tukiwalinda mabanati, binti ndio alikuwa haruhusiwi kutoka. Tukiambiwa binti atoka mara tatu, siku ya kuzaliwa, siku ya kuolewa na siku ya kwenda kuzikwa. Mabarobaro walikuwa free, lakini leo angalia mabarobaro. Kitaka barobaro wako asalimike, basi sharti umlee na umlinde zaidi ya kumlinda mtoto wa kike. Fasad albia, jamii, mujtama, mazingira yamekisha kuharibika. Miongoni mwa mushkila za mabarobaro wetu, alqurana usu, wale marafiki wabaya. Kila kijana wetu anainukia picha anayoiona kwake na anayoipenda ya ule rafiki mbaya. Mwambie chukua senti nenda kanyoe, akirudi nyumbani namna alivyonyoa. Mpe pesa, ambaye nenda kanunue nguo, nguo atakayinunua. Ukitaamako utamwona amvaa vitu mikononi, ukitaamako utaona nyele anazisokota. Marafiki. Na rafiki ana dori kubwa, 80% katika maisha ya rafiki mwenzake kumshinda mtu yote. Barobaro kwa rafiki hasikii maneno yale anamwambia rafiki wake ndiyo sawa kwake. Sasa rafiki wa barobaro wako ni nani? La taqul li man ana bal qul man tusahib. Usiniulize wewe ni nani, man anta au man ana, mimi ni nani. Uliza man tusahib, rafiki yako ni nani? Ukimjua rafiki ushamjua na ule mtoto yuko namna gani. Na tuangalie mabarobaro yetu leo, marafiki zao. Matatizo yanayopata mabarobaro yetu, alfaragh. Barobaro ana nafasi masaa 24, hawajibiki na jambo lolote, ni kulala na kushinda kwenye mabaraza. Hana masulia, alale akiinuka chai iko tayari na chai, atoke aende maskani, ikifika saa 6 saa 8 arudi aje ale, aondoke ende zake maskani mpaka saa 4 za usiku, saa 6 za usiku. Akija anabisha mlango na baba ndo anamfungulia mlango. Faragha, nafasi aliyonayo anaitumia vipi hiyo nafasi? Miongoni mwa mushkil walionayo mabarobaro wetu, alghina. Alhamdulillah, vijana wengine wazee wao wana nafasi, kwa hivyo amwachia mwanaye masurufati atumie namna anavyotaka, lakini matumizi yake hakumjenga imani. Kwa hivyo matumizi yake anayotumia yanamalizika katika maasi. Yeye na marafiki zake na nani, ni kwenye bahili na bahini, ni hotelini, ni hotelini, ni uchafunu na uchafunu, ile nafasi alionayo. Mushkil unawapata mabarabara wetu leo, alfakru ni umaskini, na hakuna kitu kibaya kama umaskini. Mwenyezi Mungu asema, walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Almu'minu, Mtume swalla sallam asema, yamutu bi'araqil jabin, ule umaskini wa kujitakia, umaskini wa kujitakia. Ikiwa hutaki kufanya kazi, wakati mitume wafanya kazi, wakati mitume wachunga mbuzi, wakati mitume wamevunja mawe, wewe ni nani utaki kufanya kazi? Watakulishwa. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Hakuna kitu kibaya Kama mtu kuwa maskini, na wengine usigizia kwamba hata mtume alikuwa ni maskini. Nani anakuambia mtume alikuwa maskini? Ati Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskina wa ashurni fi mizamratil masakin. Maskini, na maskini wa kwanza ni maskini wa moyo. Kwanza mtu wa maskini moyo wake huwa maskini, akili yake ikakubali kwamba yeye ni maskini, na viungo vyake vote vikakubali kuishi katika umaskini. Na lao atakubali kubadilika, atatoka katika hali ya umaskini. Leo vijana wetu waona kwamba mimi kufanikiwa ni mpaka niende Dubai, niende Qatar. Atamlazimisha baba na mama atafute 100,000, 150,000, 80,000 ili atengenezwe visa aende Qatar, wakati ambapo kwamba kuna watu Dubai yao ni Mombasa, Qatar yao ni Mombasa, Kuwait yao ni Mombasa. Wankuja walala msikitini. Leo wamenunua ardhi, wamejenga, wameoa, wasomesha watoto wao katika shule za private, na yeye yuko Dubai, Dubai ya Mombasa. Mtoto wangu asema mimi siwezi kufanya kazi Mombasa, hakuna kazi Mombasa, sisi twadhalilishwa, sisi twaonewa, sisi hatuna jambo lolote. Kada alfaqru an yakuna kufran. Mara nyingine ukurubia ufakiri ukampeleka mtu katika ukafiri, kazungumza maneno ambayo stahiki. Kuna makala Sayyidina Ali asema ufukara ukishukia katika ardhi, qala alkufru khudhni ma'aka, ukafiri usema na mimi nipeleke kule kule. Angalia watu wengi wanaoritadi ni nani? Ni sababu ya ufukara. Kwa hivyo mabarobaro hawataki kufanya kazi na wakajijengea katika nafsi zao kwamba wao ni mafakiri, wao ni maskini. Anayeketi ona bana, mwangalie bana fulani bana, hawa matajiri hawataki kutoa, na wewe fanya kazi utoe. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf alikwenda Madina, amefukuzwa katika mji wa Makka, ni muhajir, hana chochote. Akampata mwenyeji wake Bwana Said, akamwambia nyumba mbili, hii ni moja ya gorofa, moja ya kawaida, chaguo unaitaka nitakupa, mashamba mitende, chaguo unaitaka, wake zangu hawa, chaguo unaitaka. Asema la, mimi nipeleke sokoni, nipeleke sokoni. Akaingia sokoni, baada ya muda mchache akija msikitini anawiri. Mtume asema, au utaniambia Abdurrahman, mbona sura za ng'ara hizi, umeoa? Asema naam, nimeoa. Angeketi kuombaomba. Hawa maswahaba wakubwa wakubwa akisikia kana Saidina Ali walikuwa hawaketi kungoja sadaka msikitini, walikuwa kiwajibika. Saidina Ali alikuwa akibeba maji akitia katika mitende ili apate riziki yake halal, na akipata riziki kama ile anatasaddaq, akipata riziki kama ile anaangalia maskini, akipata riziki kama ile aangalia mayatima, angalia mapata riziki kama ile anawalia wale mateka. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mioyo yao ilikuwa si maskini, akili zao si maskini, wanajua kwamba kutafuta riziki ni wajibu. Leo tumeketi tu twalalamika sisi maskini, maskini, maskini. Miongoni mwa mushkilat shababina aljahlu, ni ujinga. Ujinga umetapakaa, kama Mwenyezi Mungu asema dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Sitosema dhahara aljahlu fi dini wa dunya. Watoto wetu wataki dini kwa sababu ya dunia, na huku kwenye dunia tafutwa hawako. Hawataki kwenda madrasa kwa sababu ya skuli. Wazazi, mama, mtoto akisoma madrasa atapata nini? Atakula wapi? Leo mtoto anayesoma mpaka akifika sadis madrasa, huyo amefika mbali sana. Sadis, na akipata ile shahada ya ibtidaia ile ya kumfundisha kutawadha, yeye ajione ndio shekhe mkubwa katika Mombasa. Ameshapata shahada bana, shahada ya kukufundisha kutawadha na kutamba chooni.
Ndio shahada ya fasulu sadis. Lakini yeye kwake ashafika na baba ona raha kabisa. Leo watoto tu wengi wakifika standard 8 ambao bana ashamaliza. Huitaki dini kwa sababu ya dunia. Hiyo dunia iko wapi? Mwaka juzi MP wetu Sharif Abdul Samad bin Sharif Nasir asema watoto wetu wanaoanza standard 1 mpaka wakimaliza form 4, katika kila watoto 100 watoto wanaomaliza form 4 ni 25, 75 wako wapi? Hiyo hiyo dunia tunayoitaka. 75 hawafiki form 4, wana drop kuanzia standard 8, form 1 mpaka form 4. Kila 100 watoto 25, 75. Je, watoto 1000? Ina maana watoto 775 hawamalizi form 4. Wakiwa 100,000, watoto 75,000 hawafiki form 4. Wako wapi? Hatuitaki hii ni dini na dunia nayo pia. Juzi tuliambia man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirata fa alayhi bil ilm wa man aradahuma fa alayhi bil ilm. Hatutaki kusoma na wazazi tumeridhika. Ilipokuwa hatutaki kusoma, janga lilokuja kubwa sasa al-mukhaddirat, madawa ya kulevya. Uketi maskani, hutaki kwenda madrasa, hutaki kwenda skuli, hutaki kufanya kazi. Wako ummatan minan nasi wameketi chini ya miti wa kungoja. Ukitoka na stress zako sema kafini maiti bana, vuta bangi hapa bana, jidunge sindano, wewe utakuwa minal faizin. Ujinga umetapakaa. Bil ilmi wal mali yabni an-nasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin. Bil ilmi, waloinuka wameinuka kwa ilmu, wal mali, na kutoa mali kuinua elimu mbele. Ilmu, mali isaidie watu wasome. Hakuna waliotukuka jamii yoyote kwa ujinga na umaskini. Hakuna jamii tafaulu kwa umaskini, mtabakia siku zote chini na ni asfala safilin. Kwa hivyo ujinga ni hatari kabisa ulotapakaa katika vichwa vya vijana wetu. Wajinga katika dini, wajinga katika dunia. Yule mwimbaji mmoja asema huku hayuko, huku hayuko. Miongoni mwa matatizo yaliyofika vijana wetu, fasadul mar'iyat. Sasa macho yao wanaelekeza kuangalia vitu gani? Kijana yeyote wetu mnunulie simu kama hii atakutupia. Hataki simu kama hizi. Hizi za kabambe, subutu. Ataka simu ya 20,000, simu dude kweli kweli kama hili, tena ndogo. Ataka simu kama ile, na baba utazitoa. Naam, simu kama ile waitumia kwenye nini? Katika mar'iyati alkhabitha, kuangalia vitu vichafu peke yake. Nyingine kusikiza, utamuona ametia iPhone kwenye sikio lake, asikiza nini? Sikiza Quran, asikiza salawati Rasul, la, asikiza mambo nyimbo chafu chafu za maasia. Kwa hivyo utamuona barobaro mpaka enda kuongeka na mti, macho yako kwenye simu. Angalia nini? Uchafu. Asikiza nini? Uchafu. Atafanikiwa wapi? Miongoni mwa mashakili na kumba vijana wetu, al-irad anil muslihin. Hawataki tena watu wema, hawataki kuja misikitini, hawataki kuja madrasa, hawataki kwenda kupata nasaha. Mtu yoyote mwema kwao ni adui. Ukienda vijana, njoo wewe, hata nyumbani kwako yule mwanao akamwambia njoo mwanangu bana, Mambo gani unayoyafanya? Anakuona ni adui sana wewe. Baba namna gani bana? Mbona utakunileta katika zama zenu hizi, zama za nini bana? Dikteta wewe baba wewe bana. Nini mambo gani haya baba? Niache mimi na mimi nitumie wakati wangu. Mwanangu wazama angamia, sema wewe hujui baba wewe bana. Miongoni mwa mushkilat ambazo zinamaliza watoto wetu leo, alhurriyatul mutlaqa. Hataki kuambiwa jambo lolote, afanye atakavyo, aseme atakalo, aende atakapo. La yusalu amma yafal. Antaka uhuru kama unu. Kijari mwanangu hivi na hivi, tayari vita. Kwa nini baba ni saa zote wanizuia zuia bana? Wenzangu wafanya vile wanavyotaka. Hapa bana kuna ukoloni mambo leo bana. Babangu mkoloni kweli. Kumbe baba anampeleka mahala pazuri. Miongoni mwa mushkilati yanayofika vijana wetu ni laana za wazazi juu ya watoto. Mtoto anapokuwa hivyo, Mwenyezi Mungu akuangamize, shaitani wewe. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, la tad'u ala anfusikum, msijiapize wala msiwaapize watoto wenu wala msiapize mali yenu. Usijiapize, muombe Mungu namna atakavyokuwa, ya Rabbi muongoze. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdihi fi man hadait waafihi fi man afat. Muombe Mungu, usimlani wala usimwapize. Kitu kidogo leo, haswa wazazi, kina mama mkosa bahati nyumbani, mtoto wako uliomzaa mwenyewe akiwa na suluki mbaya, wamuita huyu ni mwana haramu, huyu babake ni sheitani huyu. Hebu mamake niambie, huyu ni mtoto wangu kweli, huyu wa halali mimi? Unamshuku mke wako kwa sababu ya tabia za mtoto wako. Ulikuweko wapi wakati akifikia mahali kama hapo? Ad-du'a ala al-abnai, kuwaapiza. Miongoni mwa matatizo yaliyochangia hawa vijana kufikia katika hali kama hii ni ile alfiraq baina zawjain, kufarikiana baina ya mume na mke. Moja katika mushkili mkubwa uliowachangia wale vijana wetu kufika katika hali kama hii ni talaka nyingi tulioelezwa hapa. Mtu ashatalik, anamtaliki mke pamoja na watoto, hana haja na wale watoto. Wakati ambao kwamba yule mtoto ana haja muone baba na ana haja muone mama. Kuna mambo mengine we baba hata kwa kazana huwezi mpaka mama. Na wakati mwingine mama akiwa cha peke yake ndo kabisa, hasa kwa vijana wetu wa sasa hawa, utampata siku zote mama yualia. Hii ndio hali ya vijana wetu, tofauti kabisa na hali tuliyotangulia kuzungumzia Al-Qur'an. Sasa ikiwa hali ni hizi, kaifa nualiju hadhihi almushkila, tutatatua vipi tatizo kama hili? Tutawasaidia vipi hawa vijana? Tuwawache? Tuwawache wazame, waendelee kuzama? Kalla thumma kalla. Kuna dori mbili. Dori ya kwanza, hawa ambao kwamba ameshaharibika. Dori la pili, hawa ambao kwamba sasa wanawafuata watu kama wale. Hawa ambao kwamba sasa wanainukia, hawa ambao kwamba wanakuja, hawa lazima tuwe na mikakati ya kuweza kuwadhibiti kabla hawajafika pale walipofika wale wenzao. Na wale na wao tunaandaa mikakati ya pale walipofika, ima wabakie pale pale ama warudi nyuma. Alikuja barobaro moja kwangu mimi, ananiambia, Ustadhi, mimi nimeathirika na madawa ya kulevya, nimeathirika mimi na maradhi ya kisasa ukimwi, mimi nina kifua kikuu, kilichobakia kwangu mimi ni kufa.
Nilizungumza naye nina distance kiasi fulani, nasema huyu ya Rabbi ni mtihani gani uniletea nyumbani leo? Mgeni gani huyu aliyokuja huyu? Nikamuuliza, anaambia nimesoma madrasa, nimemaliza mpaka fasulu sadis, mimi ni shahada, na nilikuwa ni mwalimu ndani ya madrasa. Lakini kufuatana na mabarobaro na marafiki imenifikia mahala kama hapa. Naambia sawa. Asema nimebakisha kitu kimoja, najiona mimi nimehasirika katika dunia na katika akhera naenda kuhasirika. Je, nina njia ya kufaulu? Nikamkumbuka yule bwana alioua 99 nafsan, akamfuata ustadhi, akamfuata akasema hali min tauba. Ule ustadhi akamwambia, asema huna tauba, ni mtu wa motoni. Akamuua. Akasema na huyo pengine sija kama na kisu hapo, sababu tembea tayari tayari hapo. Akamwambia waman yahulu bainaka wa baina rabbik, nani atakuzuia wewe na tauba? Tauba iko wazi, madamu hujakufa, madamu utoko tokako mpaka hapa ni sawa. Sasa kilichoko wewe rudi, nipe jina la mwalimu wako, nipe mtaa unaoketi na kila kitu. Akaniambia mimi sitaki jambo lolote, mimi nataka tu nipate matibabu, niingie katika watu wa da'wa. Nikitoka hapa nikiingia msikiti mwingine nifanye dawa, nifanye dawa, nataraji nikiwa nitakuwa katika watu wa da'wa, basi na mimi nitakufa katika hali mzuri. Naambia hapo ndipo fa inna qaryataka qaryata su, nenda mpaka baladin akhar, kuna watu wema kule kumwabudu Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, akafanywa mpango akatibiwa, na hivi sasa kazi anayofanya ni kazi kubwa. Ukimuona ukamwambie ndiye huyu, wallahi hutoamini. Yeye sasa anaenda hospitali, anawafanyia dawa wale wenye maradhi ya kisasa, anakwenda mabarazani kuzungumzia vijana kwa mimi nimeathirika kama nyinyi, hawamwamini, hawamwamini, hawamwamini hata kidogo. Anakwenda maskuli. Tumtarajia Mwenyezi Mungu atamruzuku shahada. Kwa hivyo wale waliokwisha kuathirika tujaribu kuwazuia pale pale walipo, ama tuwarudishe nyuma. Lakini hao wanaoinukia, naam, tunayo njia ya kuwaalij na kuweza kuwatayarisha waweze kuwa kama wale waliotajwa ndani ya Qur'an. Jambo la kwanza, kila ambaye ni baba na ana kijana ambaye kwamba bado yuamsikiza, basi taalimuhu alkitaba was sunna ndio njia pekee, hakuna badali nyingine. Hakikisha kwamba umemfundisha mtoto wako dini yake, mfundishe Qur'an hata kama ana miaka 20, mfundishe hata kama na miaka 30, madamu yuko chini ya toa yako, lazima tuwarudishe wasome alkitab, lazima tuwafundishe sunna. Isiwe lazima wampa chakula, lakini kusoma Qur'ani na sunna hakuna. Kama tunavyofanya, tubadilisheni system kama hii. Jambo la pili, wale vijana tuweze kuwa na time na wao. Hakikisha baba, namna utavyokwenda una wakati wa kuketi na barobaro wako, na wakati unapoketi na wao uwe umeandaa ajenda. Tadhkiruhum birijalin salihin, wakumbushe, ueleze watu wema wakina nani, watolee viswa, mweke vijana wako. Wewe baba wewe watolee kisa barobaro Sayyiduna Ali alojitolea muhanga kulala kitandani kwa mtumi siku ya hijra ya mtumi, wakati anapojua kwamba leo watu waja kumuua mtumi, asema mimi nitakukomboa ya Rasulullah. Weke barobaro wako, mweleze Sayyidina Ali ni nani, waeleze tarehe ya Nana Asma binti Abi Bakar ambaye alibeba chakula, akiangalia chakula hana chombo cha kufungia, Akapasua mtandio wake, nusu akajitanda na nusu akabeba chakula, akawa anakwenda katika Jabali Thaur, apanda majabali usiku, anamlinda mtumi, analinda na Uislamu. Twataka na wewe mwanangu kama huyu. Tuwakumbishe Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim. Mfalme alipoambia muniabudu mimi, waliamua wafanye hijra, watoke majumbani mwao, wakaenda kajificha kwenye majabali kwa sababu ya dini. Mwanangu leo vipi? Shika dini, we kama Ashabul Kahfi, uwe simba, umtetee Mungu na mtumi. Wakumbushe tarehe kina Zaid ibn Thabit, barobaro ambalo kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema babangu alinipeleka kwa Mtume, Mtume kuniangalia, Mtume alinimulika akaona huyo kijana fahamu yake ni mzuri kabisa. Akamwambia jifundishe lugha ya Kiyahudi, jifundishe kusoma barua za Kiyahudi. Asema fataallamtuhu bi 15 yawm, nikajifundisha kusoma na kuandika barua za Kiyahudi kwa lugha kwa siku 15. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa Mayahudi siwaamini kabisa, ni watu wa vitimbi. Mtolee mwanao visa kama hivi vizuri, naye aweze kuwa kama Zaid ibn Thabit. Mweleze Zaid ibn Thabit ndio aloketi akawa anaiandika Al-Qur'anul Karim. Yeye ameandika Qur'ani mpaka leo mswahafu umepatikana ni Zaid ibn Thabit. Je, mwanao anaikishika hiki? Kushika, wacha kusoma. Mwanangu, angao ukiinuka asubuhi waushika mswahafu. Usisome lakini ushike, kisha uweke kwenye moyo wako. Angaa kwa baraka ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akujalie uipende Qur'an. Mkumbushe mwanao kisa cha barobaro alopewa bendera na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaid, aongoze jeshi. Katika jeshi hilo yuko Sayyidina Bakar, katika jeshi hilo yuko Sayyidina Umar, katika jeshi hilo yuko Sayyidina Uthman, katika jeshi hilo yuko Sayyidina Ali. Apewa Usama bin Zaid bendera, nenda uongeze jeshi mpaka hakikishe Mwenyezi Mungu alete nusra. Mwanao ajue kwamba yeye ni barobaro, lazima abebe rayat al-Islam. Mkumbushe mwanao kuhusu barobaro ambaye kwamba ni awwalu safirin fil Islam, alikuwa barobaro wa kwanza katika Uislamu, aloenda kuandaa Darul Hijra, aliingia Madina akasilimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, Madina yenyewe ishakuwa ni daula Islamia. Barobaro aliotakharaj katika madrasati Rasul, barobaro kama huyu ameacha mavazi ya silki na dhahabu na nguo za hariri na kila eneo tajiri, akawacha kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mtumi, kwa ajili ya Uislamu. Siku ya kufa alizikwa na kishali. Mtume alitokwa na machozi, akifinikwa kichwani maguu yanabakia wazi, akifinikwa maguu kichwa cha wazi, kichwa chabakia wazi. Mtume asema finikeni kichwa, maguu yake mujalie majani ya miti. Barobaro kwa sababu ya dini. Wewe baba, hakikisha kwamba umeketi na watoto wako unawaelimisha juu ya mambo kama hayo. Hapo huenda Mwenyezi Mungu akaleta faraja yake. Kisha baba, ni wajibu kwako wewe usome kaifa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yuamilu an-nasa jami'an, vipi mtume aliamiliana na watu wote, hasatan mabarobaro. Mtume alikuwa akiamiliana vipi na barobaro, akitoa nafasi gani kwa mabarobaro? Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mabavu haisaidii kitu, nguvu haisaidii kitu, kupiga kusaidii kitu, ni hikma kama alivyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaleta vijana karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye huyo alomchukua Sayyiduna Abdullah bin Abbas akampandisha kwenye kipando chake, akaambia maneno ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Angalia tarbia ya Mtume juu ya vijana, anawapeleka kwa Mungu, anawasongeza karibu na Mungu. Ihfadhillah, muogope Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu, jikinge na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, jikurubishe na mambo Mwenyezi Mungu anayetaka. Yahfadhka, na Mungu atakulinda. Ujue kwamba ukiwa na Mungu, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, ukiwa na Mungu hakuna atakayekushinda. Barabara wewe na imani kwamba mimi ni Mungu tu. Chienda kajichore matatu wala manne huku. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama amuita Muadh ibn Jabal, amwambia ya Muadh inni uhibbuka fillah, ya Muadh wallahi inni la uhibbuka. Muadh, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi nakupenda wewe Muadh. Yatosha. Naam, umemwita mwanao, mwambie mwanangu mimi nakupenda. Asante baba kwamba wanipenda, lakini mpe na message. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwambia usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Na mwanangu nakupenda. Wampenda, umempa message gani? Untosheka kwamba nakupenda? Mpe. Mwambie mwanangu mimi nakupenda, nimekuletea zawadi hii ya Qur'ani, kila siku soma aya 5 tu peke yake. Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yetu Bwana Saidi Kilemba, ajalie mashukio yake na kabri yake raudha min riyadhil janna. Asema awadtu auladi, mimi na watoto mabarobaro nimewazoezesha kuswali, nimewekea kila moja kitabu chake, nikamwambia salatul fajri shilingi 5, salatu dhuhuri shilingi 5, salatul asri shilingi 5, salatul maghrib shilingi 5, salatul isha shilingi 5. Hizi ni shilingi 25 kwa siku. Kwa hivyo lazima ukiswali kuweko na shahidi aliyokuona kwamba umeswali kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Ikifika tarehe 30 kila mtoto namlipa shilingi 750. Watoto wanashindana kuswali, wameshika ibada kwa sababu hiyo. Leo baba amefariki, Mwenyezi Mungu anusuru watoto, Mwenyezi Mungu anusuru. Wala hatujui hali yake wala watoto katika hali gani, kwa sababu sisi Waislamu mtu akishakufa na lake limekufa, hakuna yenye kumuulizia, hakuna yenye kumjulia.
Sallu ala nabi, sallu ala habibi.
Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Hii ndio hali ya Uislamu, ukifa na yako imekufa. Hakuna mipango kama Malindi, mtu akifa kuna Darul Aitam wanaohami wale watoto. Jiji la Mombasa tumesahau kwa hali kama hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kila shari. Lakini ni wajibu kwetu sisi umma wa Kiislamu atarbia, kuwalea wale watoto, uweke misingi mizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano gani kwa watoto mabarobaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alitembea na mabarobaro 15, akaketi na wao, azungumza na wao, anawafundisha, anawaelimisha yale mambo ya daura, watu kuja wakaketi wakaelimishwa wakaelekezwa, yalikuwa Tanga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siku 15 Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kana kwamba hawa vijana wangu sasa wametamani watu wao, akaanza kuwauliza, nyinyi vipi, umemwacha nani nyumbani? Nimemwacha babangu.
Umemwacha nani? Nimemwacha mamangu, nimeacha jamii yangu, nimewaacha mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lana, irji'u ila ahlikum faaqimu fihim wa'allimuhum wamuruhum fa idha hadarat salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum thumma liyaummakum akbarukum. Msikia wanangu? Haya, endeni zenu nyumbani. Mkifika kwenu kule, basi wafundisheni jamaa zenu, mwafundishe dini, muelekeze katika dini. Swala ikifika swalini kwa pamoja, na imamu wenu awe ni mkubwa. Haya, rudini salama salmin. Mtume alikuwa akiwafanyia daura wale vijana. Je, hawa vijana wetu wanafanywa daura gani? Ikhwa la Majid, mifano ni mingi, lakini wakati hauturuhusu. Saa 2 imekwisha kufika. Tamalizia maudhui yangu kwa nukta tatu. Ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, limithli hadha falyamal alamilun. Nukta ya kwanza, kwa wale ambao sasa wanaenda kuoa, naomba mambo haya yanayofuatia. Barobaro ambaye kwamba aenda kuoa, kwa hisani yako, kwanza hakikisha kwamba umepata imraatan saliha. Usiende kutafuta mke katika Facebook wala kwenye WhatsApp wala katika mitandao. Tafute mke aliyohusiwa na Mtume. Hili ni jambo la kwanza. Na wazee wangu, usije mume ukamtafuta kutoka London ama Toronto ama Canada. Mtafutie binti yako mume alomtaja Mtume. Wallahi thumma wallahi, kuna bwana alienda kumuoa binti wa Sheikh, akaja akamvua kitu kimoja baada ya kingine. Leo yule binti atembea mapaja wazi, manyonyo wazi. Barakallahu fikum. Hivyo ndivyo inatakana. Atembea, ukimwona ukiambiwa huyo ametoka katika babake ni Sheikh, hutokubali. Nini? Manjalasa anasa. Kwa hivyo sio yote wa kuozwa binti. Ningewaambia kwamba walimu wa madrasa njaa, lakini tusema wapigie debe, acha niachie hapo hapo. Ya pili, ikhtiyaru lilwaladi al-ism al-hasan. Jamanini, tuwachagulie watoto wetu majina mazuri. Leo kila anayechagua jina utafuta katika WhatsApp na internet. Jina hata ukiulizwa maana yake mpaka utafute kamus uliangalie, uangalie. Majina ya masahaba hakuna. Onekana leo muhadhara umefaulu. Hakuna majina ya masahaba, hakuna majina ya tabiina. Leo jina apewa mtoto, hata mwambia yule mama, hebu niandikie kwenye karatasi, sababu haliandikiki hilo jina. Wewe kama baba, wale ambao wameoa ama wataoa, ukipata mtoto mtafutie jina zuri, Al-Hasan, Al-Hussein. Naam bana, acha nitamishe kichwa tu, haina neno. Jambo lingine, tuhakikishe kwamba tarbia ni muhimu kwa watoto. Yale yote tuliyotaja, oh, mambo yatazidi sasa, itabidi muhadhara nimalize. Jambo la tano, kuhakikisha kwamba tunaweka daurat kila wakati, tuwe na daura, semina za watoto, ili tuende tubadilishe zile fikra. Katika mashule utakuta mambo kama haya yapo, madaris mambo kama haya yamepunguka sana, lakini ni wajibu kwa sisi tuweke vitu kama hivi ili kuwalinda vijana wetu. Kisha huyu mtoto, zamani mtoto alikuwa ni family yote wana masulia juu ya mtoto. Mtoto ni wa family. Sasa mtoto ambakia ni wa baba na mama.
Mjomba hana uwezo kwa mtoto, ami hana uwezo. Nani atamgwadi yule mtoto? Nafahamu zamani atukipeleka posa, baba mtoto alikuwa haweko pale, anayekuja ni mjomba, anakuweko kwa niaba ya mama, anayekuweko ni ami kwa niaba ya baba. Baba mwenyewe uko kando, asema hawa vile watakavyoamua ndio. Kisha wao ndio mweke ule mtoto kumpa nasaha, wanamwita yule bwana harusi, wanampa nasaha. Leo wewe ami waalikwa harusi bana, mwanao kesho yaolewa. Mjomba ambiwa mwanao kesho yaolewa. Ana radhi, ana raha na yule binti yake anaolewa. Akiangalia ni binti wa mdogo wangu tu, na alikwa kwa mtu ambaye analikwa barabarani. Lazima bia kama hii tubadilishe. Ule mtoto akijua mjomba ana haki juu yangu na mtu yoyote ana haki kwangu mimi, ule mtoto ataingia kwenye line. Wengi wanajua hapo, wewe ukikosa mzee yoyote alikuwa time ya kukuadhibu. Leo hata madrasa, wewe ukimwadhibu mtoto, baba ashasimama, mama ashakushikia kiuno. Kwa hivyo tukubali kwamba mtoto ni wa familia, familia wa baba mama wote wana masuhulia juu ya mtoto. Kuna kijana mdogo, kijana kama wewe alikuwa akisoma kwangu, mara amekataa kusoma. Kijana namna gani? Anasema mimi sisomi, kama ni Mombasa sisomi. Watakwenda kusoma hapa, asema nipelekeni Nakuru boarding nitasoma. Wallahi amesoma yule mtoto mpaka amaliza form 4, amekwenda college na sasa yafanya kazi. Na hapa siku zote alikuwa akikimbia madrasa, akikimbia skuli. Sikio nimemchapa, sema ustadhi utaniua, mimi sisomi. Sasa unataka nini mwanangu? Asema nataka mimi nikikwambia ukweli utaki, mimi sitaki kusoma hapa, nipeleke bara nitaenda kusoma. Nani asema? Sema rafiki yangu aitwa Nasa, alikuwa aitwa Nyoka. Aitwa Nyoka, asema aitwa Nyoka rafiki yangu. Vipi? Asema alishindwa kusoma hapa, alipopelekwa Nakuru alisoma, na hivi tunavyozungumza yuko form 3. Kwa hivyo na mimi nina imani kulingana na mazingira yaliyokuwa hapa siwezi kusoma. Tuketi na watoto tusikize. Kuna mtoto alishinda, amemshinda wazazi wake. Kisha mjomba akamwona ule mtoto, akamwambia nipeni huyu mtoto. Mjomba akaondoka akaenda naye Nairobi, akaishi na ule mtoto. Akazungumza naye, akamwelewesha, akamfahamisha. Wallahi thumma wallahi, yule mtoto sasa ni manager wa benki. Kwa hivyo nini walikubali kwamba mtoto ni wetu. Kwa hivyo mimi baba na majukumu, mama na majukumu, ami na majukumu. Wengine utolewa hapo akapeleka Uganda wakasoma, ikawa sababu ya kufanikiwa. Usilazimishe mimi tu, la, lazima tukubali mtoto ni wa jamii. Jambo la pili, madrasa lazima zifanye kazi na skuli. Na hakuna leo walimu wanaodharauliwa sana kama walimu wa madrasa. Mwalimu anayepata mshahara mkubwa ni 8,000, 10,000. Atakuwa na ihtimamu na madrasa. Yule wewe mzazi mwenyewe mdharau ule mwalimu wa madrasa. Ule mtoto akienda madrasa ni past tense. Fujo limezidi nyumbani. Wengine wakuambia kabisa ustadhi hatulali bana, acha afadhali aje apunguze kelele hapo. Wakati madrasa ndio imetoa ulama. Wakati Habib Saleh kam takharraja fi madrasati min ulama, alikuwa na biashara gani? Lakini watu walikuwa wakiwaheshimu, watu walikuwa wakiwatukuza, watu wakiwapa taadhim, hata kama hakuna senti za kumpa, lakini utamwona mwenye mihogo yake, mwenye mahindi yake, mwenye maharage. Sifanyi kampeni muniletee. Lakini nenda madrasa mashambani, wallahi mwalimu alipo mshahara 3,000 na ana mke na ana watoto, atasomesha? Ndio ona walimu wengi kwa waganga sasa. Hawa ni wa madaris. Kwa hivyo lazima madrasa zetu ndio zenye kuwalea watoto baada ya nyumbani. Tuhakikishe kwamba tunadhibiti madrasa. Walimu tuangalie vizuri. Mwalimu akijangaa ana vazi nzuri, ana kanzu nzuri, yule mtoto atamani na yeye ange awe mwalimu. Leo mimi mwalimu sitaki mtoto wangu awe mwalimu, nasema dharubu zitakoma kwangu.
Khitamuhu kwangu. Atakayekuja baada yangu mimi asiwe mwalimu. Kwa nini? Kwa yale ambayo kwamba ninayoona. Tukidharau madrasa, madrasa ni factory ya kuzaa vizazi vyema. Jambo la tatu ni mtoto ni wa jamii, si familia moja. Mtaa mzima ni wazazi wa mtoto, mtaa mzima ni mama wa mtoto. Jamii yote wanaoishi Mombasa, ikiwa waishi Guraya, wakazi wote wa Guraya, yule mtoto ni mtoto wao, yule mama ni mama yao. Wana haki ya kumrekebisha wakati wowote wakimuona katika utovu wa nidhamu. Tulipokataa ndio leo ukienda mtaani watoto wanavuta bangi, na kila anayepita uangalia mtoto wangu yuko ama hayuko, na wako ataingia. Lazima tujue kwamba wale ni watoto wetu, tuwazuie ili wale watakaokuja wasipite. Ikiwa mtoto aenda madrasa apita pale wana wale wavuta bangi, akienda skuli apita pale wana wale wavuta bangi, macho yake anaangalia, anavutika. Lazima tukubali jamii yetu iweze kuketi tayari, tuwe na macommunity, tuwe twajiandaa kuwarekebisha wale watoto. Tuseme kwamba hawa wavuta bangi hawako mlangoni kwangu, watakuja na mlangoni kwako. Na mwisho itakuwa ni wakali kwanza. Mwisho lazima, kwa sababu jamii ndio serikali. Tukisema tuangoje serikali tutaumia kama tunavyoona sasa. Hakuna serikali za kaunti, wala hakuna serikali kubwa, wala hakuna serikali ndogo. Lazima jamii simame. Jamii ikisimama, wallahi watoto wasulika. Serikali tu ni kile tunachotaka. Leo kuna jamii wengi kabisa, kuna jamii za kithina sharia, jamii zingine magakani na nani. Mbona watoto wao si kama wetu? Kwa sababu wamekubali mtoto ni wa jamii. Wakati mmoja tuliketi na moja asema twawajua watoto wetu walioko Mombasa wote mmoja baada ya moja. Akiwa mama ni mjamzito wa taarifa tunayo, akizaliwa tunaanza kufuata. Tukimwona huyo mtoto haribika Mombasa, tunamtoa Mombasa tunampeleka Nairobi. Tukimwona kwamba akifika umri amaliza form 4, yule mtoto amweka katika jamii. Sema wataka nini? Asoma kile anachotaka, anapelekwa pale anapotaka. Akimaliza umuulize wataka kazi gani? Akitaka kusoma atapelekwa kusoma, akitaka kazi, kazi gani? Atafutiwa kazi. Ikiwa kwenye duka angalia mwenye duka mzuri, ikiwa ni kwenye gereji angalia mwenye gereji mzuri, ikiwa ni kazi yote anayetaka. Jamii yetu imewamulika wale vijana, hakuna anayeponyoka hata moja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya aziz ya ghaffar. Na imani nimewachosha, nimechukua wakati wenu, mtanisame, nimetoa pengine maneno mengine hayapendezi, lakini in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.